Kati ya watu ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hili sakata la uwanja wa Benjamin Mkapa ni Ahmed Ally, kipindi ambacho anafanywa interview walivyofika pale Terminal 3 kutoka kwa nchini Morocco baada ya kupokea kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa RS Berkane. Kwa hiyo imekuwa ni kauli ambazo watu walitegemea kuzisikia, lakini nafikiri ameongea kinyume nyume sana kwenye hili, kwa sababu ukimsikiliza maelezo yake anasema kwamba sehemu yoyote ambayo RS Berkane atachagua yeye kucheza basi ni lazima afe. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakuambia Israeli hakuchagulii sehemu ya kukuua, yani sehemu yoyote utakapoenda hakimbiliki. Kwa hiyo ndo maneno yake hayo Ahmed Ally ambayo amezungumza kwenye press yake ambayo amezungumza na waandishi wa habari pale Terminal 3 ambako alishuka kutokea kule nchini Morocco. Kwa hiyo nafikiri sakata hili bado liko katika mchakato wa kuweza kuona namna gani ambavyo uwanja unaweza kutumika ama kutotumika, kwa sababu wanasema kwamba pamoja na mvua zinazonyesha sasa hivi, lakini pichi iko vizuri kwa Mkapa na ni pichi ambayo inaweza kuchezewa mchezo wa fainali na vitu vingine kama hivyo. Lakini wengine pia wanasema kwamba uwanja wa Zanzibar pia haukidhi vigezo vya fainali, kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto kwa sababu ya ubora pia wa uwanja, capacity yake, uwezo wa kubeba mashabiki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto pia kule visiwani Zanzibar. Lakini pia watu ambao wanatoka huku bara kuelekea kule inaonekana ni wengi zaidi, na pia kuna mashabiki wa kule ambao pia wanatakiwa kukata tiketi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kukakuwa na congestion, watu wakawa ni wengi kuliko kawaida. Kwa hiyo pia hiyo inaweza ikaleta hali ya sintofahamu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri CAF watalitolea ufafanuzi swala hilo zaidi, lakini wao Simba mpaka sasa hivi hatujasikia tamko lolote kwamba wamefanikiwa au hawajafanikiwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo all the best, hata popote atakapocheza, tuendelee kuwaombea wafanye vizuri, walete heshima katika nchi yetu. Una maoni gani?